Kwa sababu amenikirimia nafasi kama hii. Nashukuru pia watu wa Mungu ama wana wa Mungu katika nyumba hii ama katika huduma huu. Kristo amewabariki sana kwa ajili ya kujitoa kwenu na kazi njema mnayofanya. Kristo atawalipeni. Haleluya. Na nishukuru wote ambao pia wamekuja leo usiku huu katika mkesha huu, kwamba Kristo amewabariki kwa ajili ya kujitoa kwenu kushiriki mkesha huu, na mmefanya kitu cha thamana. Mimi naombeeni kwamba msiti katika hiyo neema, msichoke katika jina la Yesu Kristo. Na niwashukuru pia wale ambao ni wasikilizaji wetu katika mitandao, mtandao wa YouTube na mitandao mingine ile, kwamba Kristo amewabariki unavyozidi kujifunza, na niwashukuru sana wale ambao wanapojifunza na wanafundisha wengine. Unafanya kazi njema na unatimiza kusudi la Mungu, ama unafanya ile kazi ambayo inaitwa mwito mkuu wa Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Alisema kwamba endeni kote kote ulimwenguni, haleluya, ukafanya mataifa wote wa wanafunzi wangu. So unafanya kazi njema kuwafikia wengine, kuwashirikisha neno hili. Na tunasisitiza kwamba unapofika kwenye YouTube channel yetu God's Glory Believers Community Church, make sure kwamba una subscribe na una share na wengine. Haleluya. Hapo ukiangalia pale chini utaona kuna neno subscribe kwenye alama nyekundu, bonyeza pale ili tunapoweka fundisho jipya unapokea mapema na naendelea kujifunza. So Kristo amewabariki sana mnaozidi kutufuatilia, wala ambao wanazidi kusubscribe na kushare na wengine. Kristo amewabariki sana, tunawapenda, tunawaombea na mnazidi kukua katika maarifa ya Kristo. So nashukuru. So niseme kwamba tuingie kwenye fundisho letu. Fundisho letu ni mkesha uliopita, mkesha wa nyuma, last month tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linasema fungu la kumi, sadaka na matoleo part 1. Leo ni part 2. Fungu la kumi, sadaka na matoleo ikiwa ni part 2. Tunachambua kutaka kuelewa mambo gani haya, maana kuna haya mambo kwenye maandiko, kuna mambo kama haya kwenye maandiko. Uzuri wa habari za neema ya Mungu ni ukitaka vizuri, sikiliza na kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza. Wakati ambapo hata mimi nimekutana na habari njema ya neema ya Mungu, nilikuwa tayari niko mchungaji na nilikuwa nimefundishwa sana mambo mengi. Lakini nilipokutana na neema niliona kwamba ni kama nilikuwa nimewekewa mawe nzito, alafu hayo mawe yameondolewa. So niliona kama kuna mzigo mzito umeondoka. Na kile kilinisaidia ni kwamba sikusikiza siku moja, nilisikiza mara kwa mara kwa mara kwa mara, kuendelea na kuendelea mpaka ikaingia, mpaka ikakaa sawa sawa. Haleluya. Na zaidi sana kwamba nasiti kuendelea kujifunza kabisa. Najifunza kwa bidii. Najifunza kwa bidii kabisa kabisa. Na nasiti kujengeka kabisa. Kuna watumishi wengi sana ambao wanafundisha habari za neema, wamepopea sana na wanachambua neno la Mungu mpaka unasikia kwamba wamekuacha ukiwa fresh. So wasikilize, haleluya. Ya, wasikilize. Usijifungie tu na mtumishi wako sema huyu mtumishi wangu ndio tosha. Hapana. Watumishi, unajua kwenye Biblia inazungumza hao watumishi ni kama ni vipawa. Biblia inawaita vipawa, ni vipawa vya Mungu, vipawa ambavyo Mungu ametoa kwa ajili ya kanisa. So lazima usikilize. Lakini ukisikiliza unakuwa, nilisema unakuwa mwangalifu, kwa sababu kama hujaelimishwa vizuri katika neno la Mungu utapepetwa pepetwa na kila aina ya mafundisho. Haleluya. Lakini ukifundishwa vizuri, kama umechengwa vizuri katika neno la Mungu la kweli, hutayumbishwa yumbishwa. Hakuna wasiwasi yote kwamba utayumbishwa. So kusikiliza mhubiri mwingine si dhambi na si mbaya, lakini unahitaji kuainisha, je, anachokisema ni kweli katika neno la Mungu? Haleluya. Kama si kweli katika neno la Mungu, unafunga hiyo channel. Usijichenge kwa vitu ambavyo havitakusaidia na havitakuchenga. Utakuwa unavisema hivyo vitu ambavyo umevisikia na havijakaa sawa. Heri usitafute kwa habari za neema Na usikiliza na kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza mara kwa mara ili useme neema kila wakati. Haleluya. Wewe ni shahidi kwamba injili ziko nyingi, injili ambazo unaanza kusikia kwamba watajua kwamba hata wewe ni mtu, watajua kwamba unaweza, walitaka uangamie. Sasa swali linakuanga na kina nani? So unakuwa umeanza kutofautisha watu. In real sense ni kwamba muamini hana mwanadamu ambaye anaitwa adui. Haleluya. Adui wetu, ona, hebu sikia. Mungu hana adui. Adui ambaye Mungu anaye ni shetani peke yake. Na huyo shetani Mungu alifanya nini? Alimshinda. So Mungu hana adui mwanadamu. So adui wa Mungu ndiyo adui wetu. Haleluya. So usianza kuwafanya wenzako hawa na majirani wako kuwa maadui. Unasema, oh, watajua kwamba hawajui. Wewe wacha mambo yako. Wacha mambo yako. Ukiwa na uadui na mwenzako utamhubiria injili. Haleluya. Si maandiko yanasema upendo ni asili yetu. So sisi tunahitaji kuonyesha upendo wa Mungu. Haleluya. So unakuwa mwangalifu unaposikiliza hizi habari. Siko habari nyingi unasikia ya lazima wataona, lazima watafikwa. Akina nani? Nani watafikwa? So unakuwa mwangalifu unaposikiza hizi habari. So wacha tusikize kidogo kuhusu kwa mambo ya fungu la kumi, sadaka na matoleo, ikiwa ni part 2. Tuliona kwamba hakuna msingi wa fungu la kumi katika Agano Jipya. Tuwe waangalifu. Last month kwenye somo mfululizo huu ama kwenye somo hili tuliona kwamba hakuna msingi wa fungu la kumi katika Agano Jipya. Yesu hajawahi fundisha wanafunzi wake watoe fungu la kumi ama hajawahi anzisha huo msingi. Tukija hata kwa mitume hawakuwahi kufundisha kuhusu fungu la kumi. Lakini leo zinafundishwa kwenye makanisa, so sijui. So number one, tulijifunza kuwa Ibrahim ambaye alitoa fungu la kumi. So Ibrahim hakuwa mtu wa kwanza kutoa sehemu ya kumi ya mali yake duniani. Ilikuwa katika utamaduni wa jamii za wakati wao kama kitendo cha heshima kwa anayestahili. Andika number 1. Ibrahim hakuwa mtu wa kwanza kutoa sehemu ya kumi ya mali yake duniani. Ilikuwa katika utamaduni wa jamii za wakati wao kama kitendo cha heshima kwa anayestahili. Na unajua hii ni part 2, so ukitaka kuelewa zaidi una part 1 iko kwenye YouTube. Unatafuta YouTube, unatafuta part 1 ili uende kwenye mfululizo vizuri, usiwe unashangaa mambo gani haya, lakini atakaa sawa sawa. Tumesema Ibrahim hakuwa mtu wa kwanza kutoa sehemu ya kumi ya mali yake duniani. Ilikuwa katika utamaduni wa jamii za wakati wao kama kitendo cha heshima kwa anayestahili. Ndio unaona hata Yakobo pia akatoa nadhiri kwamba nami ukinifanyia hivi na hivi na mimi nitatoa. So si vitu ambavyo walivitoa kwenye hewa, ni vitu ambavyo ilikuwa ni utamaduni wa wakati wao. Ilikuwa ni utamaduni wa wakati wao. Number 2, si kama umeandika number 1. Ibrahim hakuwa mtu wa kwanza kutoa sehemu ya kumi ya mali yake duniani. Ilikuwa katika utamaduni wa jamii za wakati wao kama kitendo cha heshima kwa anayestahili. Number 2, Mungu hakumwagiza Ibrahimu kutoa fungu la kumi. Alifanya hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Mungu hakumwagiza Ibrahimu kutoa fungu la kumi, alifanya hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Mara mingi watu wanapoambiwa watoe fungu la kumi unasikia yeye utalaaniwa, oh Mungu kasema, oh sijui Mungu ameniambia kuna watu watoi fungu la kumi hapa. Sasa unashindwa Mungu gani huyu tena? Mungu hakumwagiza Ibrahimu kutoa fungu la kumi, alifanya hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Alifanya hivyo kwa hiari yake mwenyewe.
Nimekumbuka kitu kingine, watu wa Mungu tuwe sensitive kweli. Kuna mambo kuna injili nyingi kweli. Nimejifunza, ona wakati wote utakuja kujifunza, lakini wakati mwingine uko mbele utakuja kujifunza, masomo yako mengi sana. Kuna mambo mtu anaweza sema kwamba Roho ameniambia. Roho ameniambia. Lakini ukiainisha kila anasema Roho ameniambia, ukiainisha kwa maandiko ni vitu viwili tofauti. Mfano, kuna mtu tumekuwa naye mtumishi fulani akaniambia kwamba alienda kwa nyumba mmoja, kulikuwa na mgonjwa ambaye alikuwa amekonjeka. So baba na mama hawakuwa wanaelewana na mtoto akawa ni mgonjwa. So alipoenda aombe, sasa alipokuwa anaomba ati akawaambia Roho anasema hivi, Roho anasema kwamba huyu mtoto ni Mungu amekusudia huyu mtoto awe hivyo ili kwamba nyinyi mkuje pamoja. Akasema mkitaka kujua nitaomba atapona. Na kama hatapona si Mungu alisema, na akipona hii sauti ambayo nimesema si yangu, ni ya Mungu. Nilitafakari kwa upana sana, sikutaka kuuliza maswali mengi. Kuombea mtu apone, si Mungu amekutuma uponye. So obviously atapo. So uwezi anza kusema akipona ujue ni Mungu, na asipopona ujue si Mungu. Kuna question mark. Haya, Mungu ati inamaanisha Mungu anataka kuleta bibi na bwana karibu, so anatumia mtoto na magonjwa ili sasa kupitia hiyo Mungu wao watu wakuje pamoja. Wewe huoni kwamba Mungu hiyo ni njia nzuri? Unaumiza mtu innocent ili ulete watu wawili ambao wana akili nzuri kabisa pamoja. So nilishangaa sana. Na alisema Roho amesema. Lakini in real sense sio Roho aliyesema. Maana hiyo haiko kwenye maandiko. Ona, ukitaka kuchachi haya mambo vizuri, maandiko yanasema kwamba sipimeni hizo roho. Pimeni kila roho. Wanaopima kila roho ni wale ambao wamepopea, wamekuwa katika maarifa ya kumjua Kristo vizuri. Si kila mtu atapima roho. Ni mtu ambaye amekomaa katika neno la Mungu. Na unapimaje roho? Si kwenye ndoto, ni kwenye neno la Mungu. Haleluya. So wewe sipima neno kama we mwenyewe neno ulijui. So kama mtu atasema Roho amesema kitu ambacho kiko nje na neno ambalo limeandikwa, simama na ujasiri mzito kabisa. Hata kama utamwambia usikubaliane na hicho. Haleluya. Usikubaliane na hicho. So roho hawezi tumia roho. Maandiko yanasema kama Mungu anatumia wema wake na upendo wake kuwafuta watu kwake. Haleluya. Mungu hatumii magonjwa. Yaani kama uniambia mimi nimepata ajali nimefunjika mguu, alafu unaniambia ati ulikuwa umeanza kutoka kwa njia za Mungu, sasa Mungu anakurudisha kwake. Mguu imefunjika naumia nalia wewe. Wewe unaweza kumuumiza mtoto wako ili kwamba aanze kukuheshimu. Wewe wacha bwana. Kama wewe huwezi, je, Mungu ndiye ataweza hiyo? Sawa tu, kuna vitu tuwe sensitive by the way. Unasikia Roho amesema. Sawa, Roho amesema. Hicho unachokisema maandiko inashuhudia kweli ni kweli. Kama si kweli, wewe acha mambo yako. Haleluya. So Mungu hakumwagiza Ibrahimu kutoa fungu la kumi. Alifanya hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Number 3. Ibrahim hakutoa fungu la kumi ili abarikiwe na kulindwa. Ibrahim hakutoa fungu la kumi ili abarikiwe na kulindwa. Na leo hii unasikia toa fungu la kumi ubarikiwe, toa fungu la kumi kwa ajili ya ulinzi. So magonjwa yakikuja unaambiwa ndugu, unaambiwaje? Utoi fungu la kumi. Wakati unatoa fungu la una pastor, nimeanza kutoa lakini bado magonjwa, anakuambia sasa unahitaji kuomba maombi ya ulinzi.
Tunaambiwa tumemuibia Mungu.
Unajua, by the way, Mungu ambaye anaweza ibiwa, huyo si Mungu ambaye amefunuliwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Mungu wa kuibiwa ni Mungu mdhaifu. Ndio nikasema Mungu ambaye anatumia magonjwa ili aweze kurudisha watu pamoja, huyo Mungu ni mdhaifu sana. Hana upendo. Haleluya. Na hawezi akaitwa upendo. Haleluya. Ibrahim hakutoa fungu la kumi ili abarikiwe na kulindwa. Lakini leo hii usipotoa mifuko yako itakuwa kama imetoboka toboka. Yaani wanadamu naye mnatuchangaza. Mpaka ona hii mifuko kabisa, anasema hii along itakuwa kama imetoboka toboka. Hiyo ukiweka pesa ni kama inatoka. Wewe wacha yako hiyo. So tumeona kuwa alitoa alipokuwa amekwisha barikiwa na ahadi ya Mungu. Ibrahimu alitoa fungu la kumi. Alitoa alipokuwa amekwisha barikiwa na ahadi ya Mungu. Alikuwa ameshabarikiwa na ahadi ya Mungu. Na katika mahali pale alitoa wakati ambapo Melchizedek amekwisha nena baraka ya Mungu juu yake. Yaani wakati Melchizedek alipokutana na Melchizedek, Melchizedek alikuwa ameshanena baraka ya Mungu katika maisha ya nani? Ya Ibrahim. Ndio Ibrahim akafanya nini? Akatoa. Tumesema alitoa wakati ambapo Melchizedek amekwisha nena baraka ya Mungu juu yake. Na baraka kile ambacho Melchizedek alisema kwa Ibrahim kilikuwa kinahusu ahadi ya Mungu ya kufa na kufufuka kwake. Mateso, kufa ama mateso mpaka kufa, kusikwa na kufanya nini?
Na kufufuka.
Kufufuka kwake. So Ibrahim hakuwahi kutoa mali zake mwenyewe. Hiyo number 4. Number 4, Ibrahim hakuwahi kutoa mali zake mwenyewe sehemu ya kumi kwa yeyote. Ibrahim hakuwahi kutoa mali zake mwenyewe sehemu ya kumi kwa yeyote. Ibrahim hakutoa mali, fungu la kumi lenye alitoa haikuwa kutoka kwenye mali yake. Ni vitu ambavyo alikuwa ameteka nyara wakati Lutu alikuwa ametekwa nyara. So kwa mujibu wa maandiko tunasema Ibrahim hakuwahi kutoa mali zake mwenyewe sehemu ya kumi kwa yeyote kwa mujibu wa maandiko. Mara moja hii alitoa na hakutoa mali yake bali nyara za vita. Alitoa nyara za vita. Ibrahim hakuwahi kutoa mali zake mwenyewe sehemu ya kumi kwa yeyote kwa mujibu wa maandiko. Mara moja hii alitoa na hakutoa mali yake bali nyara za vita. Yaani vitu ambavyo walikuwa wamerejesha, vitu ambavyo walikuwa wamerejesha vilivyokuwa vimetekwa nyara. Number 5, mara moja hii alitoa na hakutoa mali yake bali nyara za vita. Maana kwenye Biblia tunaambiwa alitoa mara moja. Hatuambii kama aliendelea kutoa. Hatuambii kwenye Biblia. Hatuwezi sema aliendelea kutoa. Pia kuna watu pia wanasoma Biblia wanasema kwamba Ibrahimu aliendelea kutoa, lakini chenye kichaandikwa kwa Biblia wewe usiseme Ibrahimu hakuendelea kutoa. Maandiko yanasema alitoa once na ikaishia hapo. So mara moja hii alitoa na hakutoa mali yake bali nyara za vita. Nyara za vita. Nyara za vita. Number 5. Hakuna mahali pengine jambo la namna hii linajirudia. Kwa Ibrahim hakuna mahali pengine jambo la namna hii linajirudia. Yaani kwenye maandiko fai usiongeze vitu ambavyo haviko. Mfano, wewe unasoma habari za Lazaro kutoka kaburini, alafu Yesu akasema mfungueni sanda. Ujue Lazaro kutoka kaburini na kufunguliwa sanda ilikuwa physically, ni kitu kilionekana kabisa machoni pa watu. Sasa wewe kwa nini unataka kuanza kusema kwamba ya umefungwa na sanda, ya umefungwa na minyororo, sasa nakufungua? Wewe nani? Hicho chenye Yesu alifanya kile Inafundisha kitu tofauti na kile wewe umeanza kufanya. So shida yetu ni kwamba mtu anasoma Biblia alafu anasema mambo ambayo hayako kwenye Biblia. Haleluya.
Na tena hata kama alikuwa anafungua, alifungua nini Lazaro. Nini Lazaro alikuwa amekufa. Sio ndoa. Hakufungua mali, hakufungua kazi, alifungua Lazaro.
Wewe unaanza kusema kutokea hapo na tunafungua ndoa, tunafungua kazi.
Simple.
Vipi wewe? Na by the way, ukisikia mhubiri anakuambia ndoa yako imefungwa, unamwambia yangu haijafungwa. Kazi yako imefungwa, unamwambia kazi haijafungwa. Alafu kama anasema na usi unahangaika sana upate kazi, mwambie kwani mimi peke yangu? Haya ni mambo ambayo yako hapa duniani na ni mambo ya kawaida kwa wanadamu. Kupata leo, kesho kukosa. Haleluya.
Mwingine alisema hupati kazi juu uko na roho ya aibu ndani yako.
Yaani mpaka kuna roho ya aibu tena. So, niliona fundisho lingine nitawasomea baadaye kwa wakina Matthew na Joshua, nitawatumia. Linazungumzia kuhusu umbwa, anatafsiri umbwa. Alafu anasema umbwa inasimamia mtu ambaye hajaokoka. Hapo nikaona imekuja sawa sawa. Lakini akasema na vile vile pia umbwa inapenda kurandaranda, inapenda kusunguka sunguka. So pia inasimamia roho ya usherati. Sijasoma yote lakini nitasoma baadaye. Lakini ukisoma kwenye muktadha, Paulo anasema jihadharini na nini? Na umbwa. Jihadharini na hao wajikatao. So kwenye muktadha alikuwa anazungumzia watu ambao walikuwa watu ambao wanahubiri injili nyingine, mjihadhari na wao, watu ambao hawana Mungu ndani yao. Manabii wa uongo. Alafu wewe hii ya usherati wewe umetoa wapi? Sasa wewe unataka kutafsiri physically vile unavyoona umbwa akifanyanga mambo yake. Sasa wewe unaleta kwenye ufahamu wa neno, yani unaingisha kwa mambo ya rohoni ambayo haiwezekani. So ukisoma umbwa kwenye Biblia hakuna, sijapata mahali inasema umbwa kwenye Biblia inamaanisha nini? Uasherati. Lakini tuliambiwa hivi. Na mara mingi tumekuwa tukiota umbwa. Ukiota umbwa amekuma, ukaambia mchungaji, anakuambia kai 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 kai, kwisha wewe. Wewe umeshaingia kwenye usherati. Kwanza ukaambia mshirika mwingine, mshirika aenda ambia mchungaji, mchungaji anasema ya, kumbe anatembeanga nje ya ndoa yake. Mimi wakati tu nilijua tu, unaona tu wakati nilijua tu umbwa anasimamia watu ambao watakuja, manabii wa uongo ama wahubiri wa uongo ambao wanakuja kama wanakuja wamevaa ngozi ya kabisa inakaa ya injili ya Yesu lakini si Yesu. Wakati wote ningeota umbwa mpaka utasikia kasimu, nitakutana na wao physically. Nitakutana na wao physically. Ama utasikia mmoja anakuambia anataka kukupatia ushauri. Kwambia, oh, nilikuwa nakuhitaji kwangu. Nataka akupe ushauri. Na tayari nilikuwa nimeona kaumbwa kwenye ndoto. Na Paulo anasema jihadharini na umbwa. So manake tahadhari tayari nilipoona najua kuna tahadhari mbele. Lakini wachana hiyo mambo ya usherati. Mambo ya usherati tu Biblia imezungumza. Kama ni usherati si imezungumzia tu ni usherati. Yeah. Si kuanza kusema hiyo hapo. Tuko number 5. Number 6. Hata uzao wake hawakuwahi na utaratibu huu kama maagizo kutoka kwa baba yao. Yaani hata uzao wake Ibrahimu hawakuwahi kufanya utaratibu huu kama maagizo ya kutoa kama baba yao. Hata uzao wake Ibrahimu hawakuwahi kufanya utaratibu huu kama maagizo kutoka kwa baba yao. Hatujaona uzao wa Ibrahimu wakifuatilia kufanya kama Ibrahimu. Namba 7, tumuone Yakobo kidogo. Yakobo aliahidi kutoa sehemu ya 10. Hiyo namba 7. Yakobo aliahidi kutoa sehemu ya 10 kama nadhiri ikiwa Mungu atambariki. Yakobo, unajua huku mbele ni somo refu kiasi, lakini huenda tusimalize, tumeke tu kidogo.
Huku mbele utasikia vitu vitamu sana. Yakobo aliahidi kutoa sehemu ya 10 kama nadhiri ikiwa Mungu atambariki. Hakutoa ili abarikiwe au kulindwa. Yakobo hakutoa ili abarikiwe au kulindwa, kama vile watu wanavyofanya leo. Toa ubarikiwe. My friend, hautoi ili ubarikiwe. Unatoa kudhihirisha baraka ulio nayo. Hallelujah. Utatoaje ili ubarikiwe? By the way, wacha tuseme sana. Wewe huna cha kutoa. Sasa utatoa nini ili ubarikiwe? So mimi nafikiria unatoa kwa sababu ninadhihirisha baraka niliyo nayo. Si ni kweli? Si kwamba ninatoa ili nifanye nini? Na kama kweli, wacha niwaambie kweli, kama kweli kutoa unatoa ili ubarikiwe. Kuna watu ambao wanatoa. Kuna watu wanatoa wewe.
Sana.
Kuna watu wanauza vitu vyao. Kuna watu wanatoa kwa bidii, lakini sio matajiri. Kwani hao matajiri walitoanga ndio kama walitoa walitoa wapi? Maana utakuta huyo tajiri hajaokoka. Sasa alitoa wapi? Na hajaokoka.
Hata hajui mlango ya kanisa.
Na so kuna msingi wa maandiko unaosema kwamba toa ili ufanye nini? Ubarikiwe. Hiyo si maandiko. Wewe utakuwa umesoma tofauti na kile kilichoandikwa. So hakuna kumbukumbu kwamba alitimiza ahadi hii. Yaani Yakobo si aliahidi kwamba atatoa fungu la 10 ikiwa Mungu atambariki. Lakini kila tunajifunza hapo ni nini? Hakuna kumbukumbu kwamba alitimiza ahadi hii. Hakuna mahali waliandika kwamba alipoahidi alikuja akatimiza alichokiahidi. Hakuna. Hakuna mahali, hatuambiwi kwamba alitimiza. Hatuambiwi. Na hakuwa yaani haukuwa utaratibu wake wa utoaji katika maisha yaliyofuata. Haukuwa utaratibu wake wa utoaji katika maisha yaliyofuata. Manake Yakobo aliahidi atatoa, aliahidi kama nadhiri, nitatoa fungu la 10 ikiwa Mungu atafanya nini? Atambariki. Lakini hatuoni kumbukumbu kama la kuonyesha kwamba alitimiza alichoahidi. Na hatuoni tena kwamba aliendelea kutumia huo mtindo wa kutoa nadhiri kwa Mungu. Hapana. Namba 8. Musa baadaye katika Torati. Musa baadaye katika Torati aliwapatia maelekezo wana wa Israeli. Musa baadaye katika Torati aliwapatia maelekezo wana wa Israeli, ambaye Israeli ndio Yakobo, aina mbalimbali za matoleo kama sheria za kuzingatia. Musa baadaye katika Torati aliwapatia maelekezo wana wa Israeli, ambaye ni Yakobo, aina mbalimbali za matoleo kama sheria za kuzingatia sheria za kuzingatia wakiwa katika nchi yao ya Kanaani. Musa baadaye katika Torati aliwapatia maelekezo wana wa Israeli ambaye ni Yakobo, aina mbalimbali za matoleo kama sheria za kuzingatia wakiwa katika nchi yao ya Kanaani. Haya yalikuwa ya kufanya Kanaani na sio nje ya Kanaani. Haya yalikuwa ya kufanya Kanaani ama Kanaani na sio nje ya Kanaani. Narudia, Musa baadaye katika Torati aliwapatia maelekezo wana wa Israeli ambaye ndiyo Yakobo, aina mbalimbali za matoleo kama sheria za kuzingatia, kama sheria za kuzingatia wakiwa katika nchi yao ya Kanaani, wakiwa katika nchi yao ya Kanaani. Haya yalikuwa ya kufanya Kanaani na sio nje ya Kanaani. Hilo tunahitaji hizi nini zinapika pika aje? Hilo tunahitaji, by the way, unahitaji kuona hiki kitu. Tumesema kuzingatia wakiwa katika nchi yao ya Kanaani, na haya yalikuwa ya kufanya Kanaani na sio nje ya Kanaani. Maagizo ambayo Musa aliwapatia wana wa Israeli iliwahusu wana wa Israeli, na iliwahusu kwamba Yale maagizo wakiwa katika nchi yao, sio nje ya nchi hiyo, si mtu mwingine ayafanya hayo. Narudia hivi, wewe uko, niseme kwamba wewe uko kwa nyumba yako, umepatiana maagizo kwa nyumba yako, si ni kweli? Maagizo yako yatafanana na ya huyu amepatiana kwake. So ya kwako ni ya kwako, ya huyu ni ya huyu. Musa amepatiana kwa wana wa Israeli wakati wao kwa sababu ya mioyo yao mingumu. Alafu leo hii wewe unaenda unachukua hayo hayo, unaanza kuwahubiria watu wayafanye. Kwanza unahubiria watakatifu ambao tayari wanaitwa wana wa Mungu, wafanye mambo ambayo ni ya watu wasio amini. Wewe wacha unafanya mambo ya ajabu sana. Yaani tunashangaza ulimwengu. Number 9. Number 9. Wote tunajua sheria haimuhusu mtu wa haki. Wote tunajua sheria haimuhusu mtu wa haki. Nafikiria kwenye Paulo ameandikia Timotheo mambo haya. Sheria haimuhusu mtu wa haki. Mtu wa haki ni mtu ambaye amehesabiwa haki ndani ya Kristo, kuamini katika mauti yake na ufufuo wake pamoja na utukufu uliofuata. So mtu wa imani katika Kristo, mtu wa haki ni mtu wa imani katika Kristo. Katika Kristo haina maana ya jina kama nukta. Katika Kristo nazungumzia kuhusu kufa kwake, kuzikwa na kufufuka kwake na utukufu uliofuata. Mtu ambaye ameamini katika mauti ya Kristo, kwamba alikufa kwa ajili yake, akafufuka kwa ajili yake. Haleluya. Na huwezi kuchukua tu fungu la kumi katika matoleo mengi waliopewa Israeli kufanya, halafu ukayaacha mengine. Narudia, huwezi kuchukua tu fungu la kumi katika matoleo mengi waliopewa Israeli kufanya, alafu ukayaacha mengine. Sio uaminifu, ni udanganyifu. Narudia, huwezi kuchukua tu fungu la kumi katika matoleo mengi waliopewa Israeli kufanya, alafu ukayaacha mengine. Huo sio uaminifu, bali ni udanganyifu. Yaani nimesema nilipo huko nyuma, nimesema wana wa Israeli walipewa maelekezo mengi kuhusu matoleo. Sasa huwezi enda ukachukua kafungu la kumi na ukaacha matoleo mengine. Kuna aina ya matoleo mengi sana wana wa Israeli waliagizwa kufanya nini? Kuyatoa. So kama unataka kufuata mambo ya wana wa Israeli, maagizo yale ya kisheria Musa, enda ukayafanye yote. Mwanamke akiwa siku zake, kuna vitu, kuna tunjiwa sijui nini nini alikuwa anapeleka kwa kuhani. Mwanamume kama amenajisika hivyo, watoto kama ukizaa mtoto kijana sijui anamaliza siku ngapi, uchukue nini na nini upeleke kwa huko kwa kuhani. Mtoto msichana amalize sijui siku ngapi. So usiache haya mambo, unahitaji kuyafanya yote. Wacha kuchakua hii alafu mengine tunaacha. Utakuwa ni huo unaitwa udanganyifu. Haleluya. So kama ni kufanya, fanya matoleo yote walioagizwa, maana fungu la kumi ni baadhi ya matoleo ambayo wana wa Israeli wameagizwa kuweza kutoa. So wewe unaenda unachakua ile, unaanza kutishia watu na kuambia mtapata adhabu, sijui mtapata magonjwa, sijui nini na nini, alafu na wanatishika, wanakuwa na hofu ndani yao, watu wanajiuliza kutakuwaje mambo haya. Na hicho kitu kukitoa na kuambia ni ngumu kweli kweli, kama kukunywa sumu ni ngumu sana. Sasa unalazimisha mpaka unaona kweli mtu amefika mwisho. Alafu unamwambia mjaribuni Mungu muone kama madirisha hatafungua madirisha mbinguni. Nakwambia mwana wa Mungu hahitaji dirisha. Mwana wa Mungu ameshaingia mbingu na alipitia kwenye mlango. Haleluya. Wewe unahitaji dirisha na umekaa kwenye mbingu tayari na ulipitia kwenye mlango. So unaambia mtu mimi sihitaji dirisha, nahitaji nimefanya nini? Nimeshaingia na nimeketi ndani. So maandiko yanasemaje? So hebu sikia, mtu anakuambia mjaribuni Mungu muone kama atafungua madirisha ili sijui mvua ifanye nini, hata baraka mpaka mkose mahali pa kuweka. Mwambie maandiko yanasema kwenye Waefeso 1:3 kwamba tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Haleluya.
Sasa yenye wewe unaniambia si ni gani? Ukijua maandiko nakwambia ni ongera. Haleluya. Number 10. Number 10. Utoaji wa fungu la kumi chini ya sheria kamwe haikuwa fedha. Utoaji wa fungu la kumi chini ya sheria kamwe haukuwa fedha. Na si kwamba kulikuwa hakuna fedha. Utoaji wa fungu la kumi chini ya sheria kamwe haukuwa fedha, na si kwamba kulikuwa hakuna fedha. By the way, hili somo la fungu la kumi, kama kuna mtu atataka full statement, usome mpaka usikie kichwa kinataka kuruka hivi, liko. Ukikaa mkao wa kusikiliza, naweza nikakutumia WhatsApp ukasikiliza somo kuhusu fungu la kumi mpaka ukajichenga mwenyewe, ndio uone ni vitu gani vilikuwa vinatolewa, fungu la kumi ilikuwa inatolewa nini. Maana hapa sichambui ni nini ambacho kilikuwa kinatolewa. Haleluya. Lakini hilo somo, masomo haya yako chapter 1, 2, 3 yako, unaweza ukasikiliza ukasoma, upitia kwenye maandiko mengi mpaka uone, oh, kumbe. Maana by the way fungu la kumi hawakuwa wanatoa fedha. Lakini leo na fedha unajua silikuwa tu, lakini leo tunatoanga nini? Pesa. So utoaji wa fungu la kumi chini ya sheria kamwe haikuwa fedha, na si kwamba kulikuwa hakuna fedha. Wao walikuwa sio wakulima, wao walikuwa sio wakulima wala wafugaji, hawakuhusika na sheria. Yaani nasema wale ambao walikuwa sio wakulima wala wafugaji hawakuhusika na sheria hii. Maana kwenye wana wa Israeli kuna watu ambao hawakuwa wakulima na pia hawakuwa wafugaji. Hao hawakuhusika katika hii sheria. Hii sheria iliwahusu wakulima na wafugaji. Maana fungu la kumi ilikuwa inatolewa kwenye mifuko na inatolewa kwenye vitu vya mashambani, sio fedha. Kuna tu mahali kwenye nafikiri ni Deuteronomy kwenye anasema kwamba kama mali ni mbali, maanake huwezi pepana na hizo vitu kwa sababu ya maybe ya uzito, mali ni mbali penye unafaa upeleke. Hapo tu ndio aliruhusu akasema kwamba uviuse vitu hivyo, alafu upepe fedha uende naso madhabahuni mwa Bwana. So unapoenda na hizo fedha, pia hizo fedha ukisoma pale, si kwamba unasiacha huko, mnakulia mbele ya Bwana. Bwana anasema mnunue chochote ambacho mnataka kununua katika hizo fedha. So fungu la kumi pia lilikuwa linakuliwa wapi? Huko kwenye hekalu. Si kama leo. Leo watu walipatilisha mambo by the way. Sitaki kwenda huko sana. Ni somo ukitafuta naweza nikakupea ukajifunza sana uone vile mambo yalikuwa yanafanyika wakati ule. So watu ambao walikuwa si wakulima, si wafugaji, hao hawakuwa wanatoa. Sheria hiyo haikuwa inawahusu. Mwamini hayuko chini ya sheria. Mwamini hayuko chini ya sheria. Sheria inamhusu Mwisraeli. Mwisraeli peke yake. Na Waisraeli waliokoka ambao wameamini Kristo pia hawako chini ya sheria. Maana Kristo ndiye alikuja kutimiza kile ambacho kilikuwa sheria ilikuwa inasema. So tangu Kristo amekufa na kufufuka, sheria ikawa imefika kikomo. Kuna mhubiri mwingine ananiambia, si Yesu anasema sikuja kutangua, sijui siku nilikuja kutimiza nini na nini. My friend, iko very clear kabisa ukisoma. Kile Yesu anasema hapo ni kwamba hajakuja kutangua, hajakuja kukanusha kile manabii walikisema, yani kile kimesemwa kwenye ile hiyo sheria. Bali kile amekuja, hiyo sheria imezungumza mambo kuhusu Kristo. Sheria ilikuwa inawaambia wana wa Israeli kwamba mna mapungufu, mnahitaji Kristo. So sheria Yesu Kristo, maana sadaka zilizokuwa zinatolewa kwa sheria ilikuwa ni lugha ya picha kuongelea sadaka halisi ama utoaji wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Ama kumtoa Mungu, kumtoa Kristo kama dhabihu ama sadaka. So Kristo alipokuja Tolewa kama sadaka, manake akatimiza sheria. So ni sikuja kutangua pale kutimiza. So alitimiza kufa na kufufuka kwake. So kila kitu alikuwa Yesu anakifanya alikuwa kama sadaka pale. Ukisoma kitabu cha Hebrews kinazungumzia Yesu kama sadaka ya milele kabisa. Alitolewa mara moja. Haleluya. Hatolewi leo, atolewe kesho, atolewe kesho nyingine. No, alitolewa once and for all. Haleluya. Hawezi enda msalabani na kwenda msalabani. So mambo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanafanya ilikuwa ni kivuli cha mambo mema yatakayokuja. Na Kristo amefanya nini? Amekuja na akayatimiza mambo yale. So kwa nini tuendelee kujitiisha katika mambo ambayo tayari yametimizwa na Kristo? Haleluya. Ni kama tu kupatiza watu kwa maji. Unasikia mtu anakuambia, "Oh, si hata Yesu alipatiza kwa maji." Wewe yani unakaa funny sana. Endo soma hapo Yesu alipokuwa na wakati wa Yesu na huyu anaitwa Yohana Mbatizaji. Yesu anamwambia nimekuja unibatize. Yohana anasema hapana, wewe ndio unafaa unibatize. Endo ujisomee hapo uone Yesu alimjibu nini. Maana jibu la Yesu kwa Yohana Mbatizaji lilionyesha kabisa ni kwa nini Yesu afanye nini? Abatizwe. So Yohana alikuwa na ufunuo kwamba anayestahili kubatiza si mwingine, ni mmoja peke yake ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Na ubatizo wake si wa maji, ubatizo wake ni wa roho na moto. Haleluya. Yohana alikuwa na ufunuo, lakini Yesu alimwambia utafanya hivyo kwa sababu atimiza nini? Sheria. Haleluya.
Amen.
Lazima ufanye hivyo ili sheria tuitimize.
Fanya hivi kwa sasa.
Sasa wewe unapofanya unatimiza sheria nani? Wewe unatimiza hivi. Wewe una sheria unatimiza. Kuna vituko na sarakasi. Tuko wapi? Namba 11, muamini hayuko chini ya sheria. Utaratibu mzima wa utoaji na matoleo katika sheria na maagizo kuhusiana na ibada na hekalu wakati wa Musa havikumuhusu muamini katika Kristo. Narudia. Tumesema muamini hayuko chini ya sheria. Utaratibu mzima wa utoaji na matoleo katika sheria na maagizo, utaratibu mzima wa utoaji na matoleo katika sheria na maagizo kuhusiana na ibada na hekalu wakati wa Musa havikumuhusu muamini katika Kristo. Narudia. Utaratibu mzima wa utoaji na matoleo katika sheria na maagizo kuhusiana na ibada na hekalu wakati wa Musa havikumuhusu muamini katika Kristo. Nirudia tena ya mwisho. Tumesema muamini hayuko chini ya sheria. Utaratibu mzima wa utoaji na matoleo katika sheria na maagizo kuhusiana na ibada na hekalu wakati wa Musa havimuhusu muamini katika Kristo. Na by the way, ukisoma sheria maandiko yanasema sheria ndio Torati. Torati ilikuja kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya watu kukataa habari ya neema ya Mungu. So Musa hakuwa anaandika Torati. Kile kilisababisha Musa aandike Torati kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamekataa kuamini kwa habari ya haki ya nani? Ya Mungu. Walikataa neema ya Mungu. Sasa ikabidi Musa aone, oh, vichwa vyenu vigumu nitawaonyeshanga sasa. Akawapa sheria. Namba 12. Muamini hachaakiswa kuiga mtindo wa maisha ya watakatifu wa Agano la Kale. Muamini hachaakiswa kuiga mtindo wa maisha ya watakatifu wa Agano la Kale. Narudia, muamini hachaakiswa kuiga mtindo wa maisha ya watakatifu wa Agano la Kale. Haya mambo ukiyajua Bwana itakusaidia sana. Mambo mazuri sana. Muamini hachaakiswa kuiga mtindo wa maisha ya watakatifu wa Agano la Kale.
Ameagizwa kumtazama Kristo Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Aha. Ameagizwa kumtazama Kristo Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Yesu peke yake. Mwamini hajaagizwa kuiga mtindo wa maisha ya watakatifu wa Agano la Kale. Ameagizwa kumtazama Kristo Yesu mwenye kuanzisha na kuitazama imani yetu. Nini na kuitimiza imani yetu. Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mwenye kuanzisha ana maana ya ahadi ya Mungu kwenye Mwanzo. Mwenye kutimiza ni wakati ambapo Kristo amefufuka. Maana ahadi ya Mungu inazungumzia kuhusu mauti yake pamoja na ufufuo. So manake anazungumzia ahadi na utimilifu wa ahadi. So mwenye kuanzisha manake ndio mwanzilishi wa ahadi, ndio mtu wa kwanza kusema ahadi hiyo na akaitimiza alichokisema. Alisema na akatimiza. So muamini jamani, narudia, muamini hajaagizwa kuiga mtindo wa watakatifu wa Agano la Kale. Unasikia mtu anasema kwamba hebu niulize swali, niimbe kidogo. Na ijulikane yuko Mungu wa Eliya. Nina swali. Huo wimbo unatokea wapi? Ni nini Eliya alifanya ndio huo wimbo ukatajwa?
Uaji.
Alileta moto, aliagiza sio moto hapo watoto.
Ni wakati moto ulilamba watu? Mimi sijui. Ni wakati alichinja wale manabii?
Mm.
Kuna kitu alifanya, nafikiria ndio sababu hiyo ikasema na ijulikane Mungu wa Eliya, mimi sijui hata.
Ni hiyo kuchinja manabii hiyo. Ni hiyo mambo ya kuchinja manabii. Wakati Mabaali sijui.
Ni hiyo mambo ya moto, wakati moto, wakati wa moto, wa moto.
Wakati inasema ijulikane Mungu wa Eliya. Ni wakati wa
Ile wakati walikuwa wanajaribu kuthibitisha Mungu wa
Mungu wa kweli ni nani?
so Mabaali wakajiita wakaita Mungu wao.
wakijikatakata.
Na ni wakati wa
So mwisho akaenda akawachinja.
Mwisho
Si mwisho aliwachinja?
baada
aliwaua wote.
Yaani baada ya kuwa wamefail akawakusanya wote.
oh,
Aliwaangamiza wote.
so ni wakati wa moto.
So muamini anaimba ijulikane Mungu wa nani?
Eliya yuko
Kwa sababu alifanya nini?
aliitisha moto.
Aliwa.
Maana kama utasoma kila ambacho Eliya alifanya na Mungu ati moto wake ukafanya nini na nini na nini, unafaa uone Mungu ambaye utamuona pale ni ndani ya Kristo, sio nje ya Kristo. Haleluya. Maana kama ni nje ya Kristo si Mungu. Maana Mungu si chinja chinja. Haleluya. Ya Mungu hatumii vitisho kwa ajili ya kuleta watu pamoja karibu kwake. Anatumia upendo na wema wake.
Upendo.
Kwenye Agano la Kale, mahali ambapo unaona kuna vitisho, kuna mingurumo, kuna sijui nini, utakuta kwamba Mungu hakupatikana pale. Wakati kuna sauti tulivu, Mungu anapatikana. Haleluya. Sauti nyororo. Mungu si rati. Wacha vile watu wanasema Mungu ni moto la, Mungu ni rati. Mungu si rati, my friend. Mungu anakuja kwenye sauti ya kusii, sauti ya upole, sauti ya upendo, anakuomba, anakusii. Ndio sababu hata tunapopeleka injili kwa wasioamini, hatuendi kuwalazimisha, hatuendi kuwatishia, bali tunawasii. Ingieni katika upendo wa Bwana. Haleluya. Si lazima, si kumwambia usipofanya hivi utafanya hivi. Usimpe second thought. We umeenda na A, wacha kuwa na P. Plan P hakuna.
Ndio hata kwa Mathayo, si kwa Mathayo anasema kwa mlango anabisha. Si kwamba abishi na vitisho, ni kubisha. Unajua kubisha kule kama tu anakusii umkaribishe. Si ni kwa Mathayo? Kwa Ufunuo anasema anabisha.
Alafu si unajua mpaka watu bado wanaenda unasomea watakatifu nawaambia ya. Anasema yuko mlangoni anabisha. Yaani Yesu tu bado yuko mlangoni. Leo yuko mlangoni, kesho yuko mlangoni, kila Sunday yuko mlangoni anabishana. Jameni bwana, hii mambo ya ajabu sana. Ukisoma kwenye muktadha utajua ni kwa nini alisema niko mlangoni na pisha. Maana kuna hubiriwa, mimi hata hiyo injili nimehubiri miaka mingi. Yesu anasema tunahubiria watakatifu. Yesu anasema yu mlangoni. Leo fungua moyo wako Yesu aingie.
Mtakatifu afungue mlango Yesu aingie. Ati karibu Yesu moyoni mwangu. Saa yumo.
Baba, shuka na usitumane.
Baba shuka mwenyewe na usitumane. Wewe uko funny sana. Baba anakaa ndani yako, amejenga makao ya milele na kuna siku atatoka. Alafu unamwambia akuje. Kwa baba huyu mwenye anakuja leo, kesho anatoka. Anakujanga akitoka. So wakati anakuja huwa unajua, na wakati anatoka unajuanga. Haleluya. Ninakwambia ukielewa neno la Mungu vizuri, kuna nyimbo hautawahi imba. Nakwambia ukweli.
Kama hizo.
Ati kuna wimbo nasema Lord, si Lord will make a way.
Haya seems no
Kuna huo wimbo wa Kisungu.
God will
Tengeneza njia mahali ambapo
My
make a
hakuna
friend, anatengeneza njia ipi?
way.
Nina swali, anatengeneza njia ipi? Maana maandiko yanasema njia ni nani?
Kristo.
Kristo.
Ni Kristo. Nje ya Kristo hakuna
Njia.
Njia.
njia. So unataka atengeneza hivi. Hivi.
Yohana ndiye alikuwa mtengeneza njia.
Yohana ndiye alikuwa mtengeneza njia. Yohana Mbatizaji, na akamaliza kazi.
Kazi.
So Mungu tena atengeneze njia na alituma mtengeneza njia. Nakwambia kuna ukianza kupata haya maarifa
Ati anatengeneza njia pasipo njia.
inamaanisha nini? Physical. Atengeneze njia physical penye hakuna njia.
Okay, anasema huwa hiyo wimbo huwa ina refer kwa kile ambacho ilifanyika wakati wana wa Israeli walitoka Egypt.
Mahali ya Shamu.
Sasa ujue hata tukijaribu, unaona hata tukijaribu hiyo haiwezi ingia kwa sababu wacha tuseme hivi. Wacha tuseme tutumie hiyo basi. Wacha tutumie hiyo. Maana unaona ukiangalia mitume Paulo ametafsiri wana wa Israeli kupita kwenye bahari ya Shamu. Alizungumzia ilikuwa ubatizo. Si ni kweli? Musa Paulo anasema walipokuwa wanapita katika wingu kwenye bahari ya Shamu, sijui kitu kama hicho, walibatizwa wawe wa Musa. So hicho ndio Paulo alifanya nini? So Paulo so wewe una elimu zaidi, tuna elimu kuliko Paulo. Wewe unaanza kusema Bwana atatengeneza njia physically, ndoa, kazi, nini mfano. So Paulo yeye aliona tofauti na wewe unaona tofauti. Kwa nini wacha tufike tu penye Paulo alifika na tusifuke pale. Kila Paulo hakuona, wewe usio. Ndio nikaambia mtu kwenye maandiko yanasema Paulo anasema anamwipa wapi? Paulo alisema anamwipa wapi?
Milini.
Mwilini. Alafu ukitafsiri mwiba wa Paulo, tunarudi kwenye Agano la Kale, tunaona mwiba. Kuna mahali maandiko si alikuwa Joshua, wakati wa Joshua Mawabi anasema kwamba hao watu msipofanya nini na nini watakeuka kuwa miiba bafuni mwenu. Sasa tukaona miiba ilikuwa inazungumzia watu. So Paulo anaposema ana mwiba mwilini, Paulo alikuwa anajua mwiba huo ni nini. Na mwiba wa Paulo manake anamsihi Mungu amuondolee mwiba ule. So haina maana kwamba Paulo alikuwa na shida kwenye mwili wake. So mwiba ule ulikuwa unazungumzia Wayahudi ambao watakuwa wakimtesa, watakuwa wakimpepeta pepeta, na kweli hiyo ilitimia kwake. So alikuwa ameona mateso mbele na akamsihi Mungu kwamba amuondolee yale nini? Mateso. Vita kila saa. Angalia Paulo aliteremshwa mpaka kwa kikapu. Atoroke, wanatafuta kumuua. Alafu wewe unakuja unaanza kutuambia mwiba wako leo ni ndoa. Mwiba wako anaweza kuwa jirani yako. Mwiba wako sio anaweza kuwa nini. Sasa wewe so kwame kwenye fika kwenye maandiko yamefika, wewe usianze kusema mambo mengine. Unajua shida ni wakati ambapo tunavuka mipaka. Na hiyo ndio injili ambayo inahubiriwa, inaitwa fiery gospel. Nakwambia kuna mwiba umekuchoma wakati mwingi, kuna mwiba umekutesa sana. Yesu la ameshuka. Kuna uwezekano ndoa yako ni kama mwiba, kuna uwezekano kule kazini kwako kazi imeinuka imekuwa kama mwiba. Oh, nakwambia Yesu yuko hapa kwa ajili ya kutoa huo mwiba, kataa huo mwiba, sijui. Unasikia tu sema pastor, ya umekaa basi umekaa muda mrefu kama upati kazi, kuna mwiba. Huo ni mwiba. Jameni, Watu mnashangilia mpaka mnasimama, lakini hiyo inakuchenga nini?
Hakuna kusisimua.
Hiyo ni ya kusisimua. Na baada ya kuambia umekosa kazi, ukitoka hapo unakaa tena wiki mzima, wiki nyingine, wiki nyingine upati kazi. Ukirudi tena injili ni ile ile.
Na uliambiwa mwiba umetolewa.
Alafu sasa maana mwiba ukishakutolewa na papo nafaa niende nipokee kazi.
Na unatoka hapo unapata nyumba imewekwa kifuli.
So ona kama mwiba Paulo, mwiba wa Paulo, niliambia mtu mwiba wa Paulo, usiwahi kuchukua mwiba wa Paulo uanze kuweka makonjo hapo, uanze kusema ati makonjo ni mwiba sijui nini, sijui. Utakuwa unaharibu maandiko wewe, unakosea maandiko. Mwiba Paulo kama ilikuwa inazungumzia wana ambao walikuwa watamtesa Paulo, wacha ibaki pale pale. Wewe usiongeze kitu kingine pale. Haleluya. Wewe tafuta mwiba mwingine kama utahusiana kile wewe unataka kusema. Uja by the way, wewe sikia dada. Kwenye Biblia ukifuatilia kwenye Biblia sehemu kubwa kwenye Biblia maombi hata kwenye wacha niseme maombi kuanzia wakati wa Agano Jipya. Agano Jipya maombi ambayo watakatifu walifundishwa kuomba. Imagine hawajawahi omba wapate kazi, hawako wanaomba sijui watu wapate watoto, sijui wafanye nini, vitu kama vitu vya kawaida hivi. Muda mwingi walikuwa wanaomba wakue katika maarifa, wapate kujua kile Kristo amefanya ndani yao. Maana unaposama kwa kujua hicho, kuna vitu ambavyo hautatingizika. Mfano, mtu anakuja anakuambia wewe umekosa kazi muda mrefu sana, ni kwa sababu shosho yako alikufa na jina lako. Sasa kwa sababu haujui mambo ya una ufahamu wa neno la Mungu, so utaingisha hofu, si ni kweli? So utaanza kukua, utakuwa kwenye kifungo kile na utakuwa kwenye mateso mengi sana. Lakini kama utaelewa neno la Mungu, unamwambia hapana. Shida huwa zinapata kila mtu. Maisha changamoto ni kila mtu. Haleluya. Changamoto ziko, zinakuja zinaondoka. Leo nina hela, kesho sina hela.
Kweli kabisa.
So haina maana nikikosa hela leo nimerogwa. Si ndio sababu watu wameambiwa ukienda ushako tafuta njia kupitia huko, wakati utatoka huko pia unatafuta njia kupitia, na usijaribu kupeana pesa. Yaani wanakufanya ukuwe mchoyo sana. Mtu imagine shosho anakuomba pesa, ana njaa, unasema hapana, nakumbuka sauti.
Ataenda kuroga.
Sasa swali inakuwa ikiwa yeye hajalaaniwa, mbona anataka upande mbegu ili wewe ubarikiwe?
Ati.
Maana kama utapanda mbegu itamaanisha pia yeye kuna, maana hiyo mbegu si inaenda kufaidisha yeye. Hiyo mbegu maana ukifuatilia inaenda tu kwake yeye mwenyewe kujisaidia mwenyewe na kusaidia wanadamu.
Nasikia ukienda nyumbani chunga sana chakula. Ninaona umepangiwa kuwekewa sumu. Sasa kuna unaanza kuangalianga vile unaingia, hapa nitakula, hapa sitakula, hapa nitakula, hapa sitakula.
Nani atapika atapika.
Huyu nitampa hela, huyu sitampa hela. Mimi imagine kuna wakati nilienda kwa
Unasikia pale kwa gate, unasikia pale kwa gate kuna kitu hapo iliwekwa, upewa anointing uende umwage pale hiyo kitu ichomeke.
yeah. Mkangu wewe ndio tulikuwa tunasikia na wewe ama nilikuwa nasikia wapi? Kuna maana nilisikia mhubiri akisema, na pia tulikuwa na wewe kwenye TV, akasema mambo, akasema kuna panya wengine kwenye nyumba. Tulikuwa na wewe asikia panya sijui nini nini nini, alafu anasema alikuwa anapatiana maji kwa maji. Sasa kuna maji anapatiana au panya si wa kawaida sijui nini. Panya jameni, panya
Hawatarudi tena.
Anasema hata kunguni, badala ya mtu aende anunue dawa ya kuua kunguni.
unapewa anointing oil ama maji,
Ya shida kunguni iko almost Nairobi mzima. Na panya.
Eh.
Hizo ni vitu hazikosi Nairobi. Si hata kwamba hata shida.
si ndio? Dawa ya panya tu yenye inamalizanga panya kwenye nyumba, tafuta paka.
Mhm.
Na shida pia tu hawa wahubiri tena, ukileta au ukijaribu kuleta paka, una chini kwa nyumba, una chini kwa nyumba.
Paka tena ni shida.
Mpaka wakafanya tukachukia tu mnyama mzuri.
Unafunga kwa jini.
Paka ni mzuri my friend, paka ndio anamalizanga panya. Haleluya.
Akilia usiku.
Wewe
Sikia mtu akisema paka akilia usiku kwa wazungu, wanasema paka ako na njaa, mtafutie kitu akule.
Yeah.
Lakini ukikuja Afrika, usikie paka akilia usiku.
Kwa Afrika akianza kulia kama mtoto.
Ati leo ametembea sana kwa mabati.
Majini inaongea.
Ni kama mfano, kuna ndeke mwingine kule Western anafanyanga kwenye miti, si kawaida yake, akifanya Anafanya hu hu hu, anakaa sura mbaya yule.
Anakaa pusi.
Bundi yule, ana sura mbaya yule. Akifanya hata mnachukua moto, mnarusha hiyo mioto huko juu, jamaa huwa anaendanga juu ya mti kabisa.
Mtu anakufa.
Na kwa sababu hiyo imani iko kwamba akifanya lazima kwanza mtu mzito mkongwe kwenye jamii anakufa.
Akufe.
Na kweli huwa anakufa.
Si Western pekee.
Hata kwenu pia, my friend.
Karibu kila mahali.
Hata kwenu.
Wanasemanga breadwinner. Wanasema ule breadwinner ndo ataenda.
Nakwambia mimi natamani tu niende nyumbani tu pap, alafu jamaa kuja fanya usiku. Huru, huru. Mama akisituka nimwambie wewe nyamaza. Huyu mnyama anafurahia maisha, anajienjoy. Ako kwa raha zake.
Ni sauti yake.
Ni sauti yake, hiyo ndio sauti yake.
Ni kama jogoo anawika kwa masaa yake.
Yeah. Jogoo anaweza wika wakati wote. Alafu nimwambie wacha, si niko na nyinyi hapa. Hakuna mtu, yaani mtu hafi. Na hakuna mtu atakufa. Hii mambo lakini imagine watu wanakufanga kwa sababu ya huyo mnyama.
Kuamini.
Kuamini. Imani. Unaona, ukiamini vibaya, tulisema ukiamini vibaya unasema vibaya.
Napokea vibaya.
Ukisema vibaya utatenda vibaya.
Vibaya.
Na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya.
Mabaya.
So, hatujasema vizuri.
Ukifikiri vibaya.
Ukifikiri vibaya utaamini vibaya.
Vibaya.
Na ukiamini vibaya utasema vibaya.
Utatenda vibaya.
Na ukisema vibaya utatenda vibaya.
Utatenda vibaya.
Na ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya.
Mabaya.
Alafu mwisho utafanyaje?
Utaishia kumlaumu Mungu.
Utaishia kumlaumu Mungu. So fikiri vizuri ili uamini vizuri.
Vizuri. Useme vizuri.
Ili ufanye nini?
Useme
Useme vizuri.
Utende
Ili utende vizuri.
vizuri.
Ili upate matokeo mazuri.
Basi.
Ili uishie kumtukuza Mungu. Jameni.
Oh yes.
Nina swali pia hapa. Utoaji wa hela ni kigezo cha baraka za kimwili ama vitu ama mali katika Agano Jipya? Ni swali ambalo tunataka kulichambua kidogo. Tutakaa sana. Tutamalizia next kesha huo mwingine. Andika kwamba utoaji wa hela ni kigezo cha baraka za kimwili in bracket vitu stroke mali zikiwa in bracket katika Agano Jipya. Utoaji wa hela ni kigezo cha baraka za kimwili ambavyo ni vitu ama mali katika Agano Jipya. Maana watu wanasema ukitoa utabarikiwa.
barikiwa.
Si wanasema hivyo?
Yes.
Watu wanasema hivyo. By the way, ni vizuri nimesema utoaji wa hela ni kigezo cha baraka za kimwili, vitu, mali katika Agano Jipya. Lakini ukikaa na wahubiri ambao wanafundisha hivi vitu, wakati mwingine vinaonekana ni vitu viko sawa, lakini ukikaa kwenye andiko unakuta andiko nalo linakataa. Nasikia pastor uliposema nitoe, nikatoa, nikabarikiwa. Kuna mhubiri ako mahali fulani anapatiananga maji. Watu wanawasai watoto wanapewa maji, sio wanakunywa wanapata mimba nini na nini, vitu kama hizo. Hata kwa plot yetu si yuko. Mhubiri ambaye sitamtaja jina, lakini kwa saa hii ako famous sana kwenye TV. Na huwa anapatiana maji. Hata kwa plot yetu kuna mtu alikuwa sai na nisikia alipewa maji. Sikia alipewa maji, ndio sasa si alisaa. Bwana, iko shida hii dunia yako hii.
Shida ya watu wanafuata matokeo, na hata ukienda kwa waganga watakupea matokeo.
Bwana.
Kama uko na shida ya kupata mtoto, hata mganga anaweza kusaidia upate mtoto.
Ni kama jamaa alikuwa analala kwa kiti. Sasa akaamua aende alale na mama huko. Anachanganya hapa maji.
Kunawezekana upendo ulikuwa huko kwa nyumba,
Upendo haikuwa kwa nyumba.
lakini upendo umerudi.
Aliamini.
Upendo tu umeingia kwa nyumba alafu mtoto amepatikana. So si maji bana.
Amepatikana, wanadanganya hapo. Kwani maji si tunakunywanga? Before upewe kwani yeye ni special aje?
Maji.
Maji. Ay, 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 ay.
Kitu yenye inakuanga hapo.
Maji imeombewa.
Eh? Wewe huwezi omba.
Acha iombea.
Ah, wewe huwezi omba.
Akiamini.
Maana Mungu aliye ndani yake ni Mungu aliye ndani yako. Kwa nini wewe usiombe?
Nafikiria ni Mungu anafanya tu kwa ujinga wake.
Ndio wazidi kuwa wajinga tu hao.
Aone tu ni hiyo maji, lakini ni Mungu mwenyewe amefanya. Kwa sababu ameamini hivyo vitu.
Umeshawahi jua? Umeshawahi jua siku zote unasemanga kazi imekuwa ngumu, natafuta haipatikani hiyo ni, lakini siku moja unaamuka tu na ujasiri unasema naenda kuuliza kazi mahali fulani, ninajua mpaka nitapata.
Toka ni
Hapo nikienda lazima nitapata, na unaenda unapata. So ulipatilisha kufikiri. Ulikuwa unafikiri kwamba haiwezekani, mambo yamekuwa mazito, hayatembei, lakini wakati umesema inawezekana, sasa ni kinywa chako tu kinafanya kazi.
kana.
Wewe umetumia kinywa chako kufunga na unatumia kinywa chako kufanya nini? Kufungua. Kuna vitu ambavyo bana havihitaji maji, havihitaji mambo mengi. Vinahitaji uanze kufikiri vizuri.
Vizuri.
Fikiria tu namna yako, anza kufikiri vizuri kama neno la Mungu linavyosema. Maana huwezi fikiri vizuri nje ya neno la Mungu. Haya, acha tuangalie kitu hapa. So kabla ya kujikita katika hili, ningependa kuelezea baadhi ya mistari. Kabla hatujaelezea jambo hili, ningependa kwamba tuelezee baadhi ya mistari. Kanuni rahisi ya tafsiri ya maandiko ni kubaki na muktadha. Nafikiria hiyo tumefundisha muda mrefu sana. Narudia. Kanuni rahisi ya tafsiri ya maandiko ni kubaki na muktadha. Nitaeleza muktadha ni nini. Muktadha ndio context. Soma aya za nyuma zilizotangulia na aya za mbele zilizofuata. Huo ndio unaitwa muktadha. Soma aya za nyuma zilizotangulia na aya za mbele zilizofuata. Na pia tulisema unaweza ukasoma kitabu hiyo chapter yote. Tulisema pia unaweza soma chapter yote ama usome Biblia kwa pamoja. So muktadha ni mpana zaidi. Usipozingatia kanuni hii rahisi, utajikuta mara zote ukielewa maandiko tofauti na maana iliyokusudiwa. Si ni kama tu maji wakati Biblia inasema kwamba toeni kwanza inaanzanga si mwanadamu anaweza mwipia Mungu. Alafu inakuja ya nyinyi mumeniipia. Mnasema tumekuipiaje? Mmeniipia saka na nini na nini na nini na nini. Kwa sababu hiyo sasa mmelaaniwa na nini na nini. Ukisoma Biblia kwenye muktadha utakuta kwamba sheria hiyo ilikuwa inahusu watu wanaitwa Walawi. Ukisoma tu Malachi chapter 1 verse 1, usome Malachi chapter 2 verse 1. Tena tu inasema tu vizuri kwamba hii sheria inawahusu nani? Makuhani.
Hata muktadha ilikuwa inaongelea kuhusu ile yenye wanaita tithe of tithe. Haikuwa inaongelea kuhusu ilikuwa inaongelea.
Very good. Ukisoma muktadha kwenye Malachi, kitu kinachoitwa tithe, ilikuwa tunazungumzia tithe of tithe. So ilikuwa wakati wana wa Israeli wanaleta tithe kwa makuhani, makuhani nao hawatoi, hao ndio walikuwa wanaiba. So sheria ilikuwa inahusu makuhani, sio wana wa Israeli. Soma vizuri, enda tu some sasa kwa makini vizuri, kwa sababu nimekupea kulu kidogo. So mhubiri anakuja anasema msipotoa tithe mmelaaniwa, sijui why? Unatoa wapi wewe? Unasoma vitu gani? Na tulisema makuhani wa Israeli waliokuwa Israeli na wasee waliokuwa Israeli, hao ndio walioakilisha taifa la Israeli kwa kuto kuamini. Haleluya.
Amen.
Walikuwa watu wa shingo ngumu. Usisikie Biblia ikisema makuhani wale wa Israeli ati walikuwa wanamwamini Mungu. Hao ndio walikuwa, hao na wale wasee Hao ndio walikuwa wanawakilisha taifa la Israeli kwa watu ambao walikuwa hawamwamini Mungu ama hawaamini katika ahadi ya Mungu. Makuhani. Ni kama Mungu ona Musa si aliwaambia wafanyange yale matoleo. So hiyo ilikuwa ni sheria. Sasa watu ambao walikuwa wanaamini ahadi ya Mungu hawakuwa wanafanya hiyo. Ni kama patakatifu patakatifu waliambiwa waingie, walikuwa wanaingia kila mara.
Hapo patakatifu patakatifu walikuwa wanaingia mara moja kila mwaka.
Kuna wakati walikuwa wanaingia ingia, ndio Musa wakati usio wana wa Haruni walikufa hapo, Musa akasema hapana, sasa waanze kuingia mara moja hapa kwa mwaka, kitu kama hicho. Hebu tutajaribu kuconfirm. Maana kuna wakati Musa aliwaambia kwamba alimuita Haruni akamwambia sasa iko hivi, mtakuwa kuhani atakuwa anaingia patakatifu patakatifu once per year. Na angalia hawa wanaingia once per year, lakini Musa alikuwa anaingia kila siku. Saa yenye anataka, masaa yenye, yani leo anaingia anatoka. Lakini hao wamepewa sheria. Ukiingia hapo lazima uwe na damu yako kwanza, mwenye dhambi zako, sijui ni ya wana wa Israeli, sijui na nini na nini. Lakini Musa aingia na damu, ya anaingia mzima mzima tena anatoka pale. So manake Musa yeye aliamini kwa hati. Ni kama Tauti wakati alikula mikate ya unywesho. Alikula mikate ambayo ilikuwa mtu mwingine asikule, ilikuwa inawahusu makuhani Walawi.
Walawi.
Lakini Tauti akaenda akakula na watu wenye alikuwa na yeye hakukufa. Kwa sababu Tauti alikuwa mtu wa imani katika ahadi ya nani? Ya Mungu. So sheria iliwahusu watu ambao walikuwa ni wa kutokuamini, ilikuwa inakula wao. Haleluya.
Amen.
So Malakai, wewe ukianza aki bwana, ukisomea watu Malakai kanisani wenye wanajua neno, yaani wanaweza kukuangalianga tu hivyo kama picha.
Sasa mchungaji, mimi nauliza hivi, maana tunafaa kutoa, sio kwamba tufai kutoa, si ndio? Lakini sasa sijui itaweka na Kiswahili, tunafaa tutoe on what basis?
Tunaendelea kujifunza. You are right.
Ndio isikuwe kama sheria.
Wacha tuendelee kujifunza maana sinahusu somo letu linahusu
Sadaka.
sadaka na matoleo. So you are right, utapata kitu kidogo leo. Second, tumesema tuangalie maandiko fulani. Second Corinthians chapter 8 verse 9. Mtu anaweza soma Second Corinthians chapter 8 verse 9.
Chapter 8.
8 9. Hata kama tutafikia huko lakini tutachipu kidogo, tutapeana jibu kidogo kwa lile limeulizwa.
Wakorintho wa pili 8:9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Aya, ukiangalia ili andiko, wacha tuliangalia kwa haraka. Linasema Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Nataka tufika hapo what 2 Corinthians chapter 8 verse 9. So anasema Yesu alikuwa nani?
Maskini yetu,
Maskini kwa ajili ili sisi tukue matajiri kwa umaskini.
matajiri
Ukisoma kwa haraka, nani anaweza tafsiri kwa haraka?
kwa haraka. Maanake tunafaa kuwa matajiri, tunafaa kuwa tunaendesha gari, kula vizuri, tunaishi maisha mazuri.
Yeah. Tena ukisoma ni kama kwenye hesabu, kwenye hesabu shuleni. Kulikuwanga wakipatiana hesabu, si tulifundishwa formulas. So hesabu unapewa hapo. Kulikuwanga na jibu la rahisi. Yaani lenye unaweza angalia kimacho macho tu hivi unaona hili ni jibu. Yaani ukifanya tu 1 plus 1. So ulikuwa unaliona. Alafu mwalimu anakuja, unashangaa. Wakati tu mwalimu anakuja, ujue wewe hujaangalia formula. Umetumia shortcut. Mwalimu anakuja anasema, haya, mnajua formula ya hii? Ndio. Waerevu wanasema, wale waerevu ndio. Sema ndio hiyo. Haya, tutumie formula. Sasa anaanza kufanya hesabu, jibu lako linaonekana la kwanza. Ai. Unaona tena anaendelea, alafu anauliza formula, jibu liko hapo? Ndio, mwalimu, nilipita hata hiyo niliweka hiyo. Alafu anauliza, Formula imefika mwisho? Hapana. Umefunga kinywa ama hujafunga? Anaendelea, anakuta jibu lingine la pili. Liko hapo ndio. Formula imeisha? Hapana. Tunaendelea ndio. Anaenda anakuta jibu, formula inafika mwisho na inafika kwenye jibu lililo sahihi. Sababu ukisoma kwa haraka unaona kabisa kweli Yesu alikuwa maskini ili sisi tukue matajiri katika mwili. Sasa unaweza ukatumia basi hii kutikilea pamoja na kuomba kwa bidii kutumia hii basi. Lakini je, hivyo ndivyo inamaanisha? Haleluya.
Amen.
Huo sio mstari wa mafanikio, jambo la kwanza. Huo sio mstari wa mafanikio. Huo sio mstari wa mafanikio. Kwanza huo mstari nakwambia ndio huo mstari umehubiriwa muda mrefu sana, unasikia we nakwambia Yesu alifanyika masikini. Huo sio mstari wa mafanikio. Hatuko matajiri kimwili au wa vitu kwa kuwa Yesu alikuwa maskini wa vitu na mali. Narudia. Hatuko matajiri kimwili au wa vitu kwa kuwa Yesu alikuwa maskini wa vitu na mali. Na kwanza nani alikwambia Yesu alikuwa maskini wa vitu? Na ulisoma wapi? Wewe unaweza kutupa verse yenye inasema Yesu alikuwa maskini wa vitu kwenye vitabu vya Injili?
Alisema mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa.
Nyinyi ndio very good. Sasa wewe, ni kweli ukisoma kwa haraka mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka? Anaamini kukujia hivi. Anaambia enyi Mafarisayo, mnapaka makaburi vizuri mpaka mnayarembesha kwa chokaa, lakini ndani kuna mifupa. So tunaweza tutatafsirije? So maana tupaki kusema hey. So Yesu alisema makaburi. So kaburi ni kaburi?
Hapana.
Hapana. So maana yake Yesu hana mahali pa kuweka kichwa, anamaanisha nyumba. Nyumba kama hii. Nyumba ya Yesu ni wapi?
Ndani yetu.
Ndani ya mtu. So Yesu si alikuwa amekataliwa? So yeye hana mahali pa kuweka kichwa, watu wamemkataa, hawataki kumpokea. Maana yeye Yesu aishi hewani, Yesu aishi kwenye manyumba zilizofanywa na mikono za watu, anaishi ndani ya watu. Hiyo ndio lilikuwa wazo la Mungu tangu mwanzo, aishi ndani ya watu. So umefanya vizuri kuleta hiyo. So ukitafsiri maandiko haraka utakuwa na leta jokes kweli. So tumesema hatuko matajiri wa kimwili au wa vitu kwa kuwa Yesu alikuwa maskini wa vitu na mali. Huo ni usomaji wa kitoto au wa udanganyifu. Huo ni usomaji wa kitoto au wa udanganyifu. Unakuwa umeingia au unasoma kitoto na unasoma unakuwa ni umeingia kwenye udanganyifu. Huo ni usomaji wa kitoto au udanganyifu. Kungekuwa na hata chembe ya maana hiyo katika huo mstari, basi waamini wote wangekuwa matajiri. Si ni kweli?
Hallelujah.
Lakini kuna matajiri ambao waamini si ni wengi tu, wengi sana. Lakini waamini ni wote matajiri kweli? Ndio, kuna wale wako matajiri wa vitu na kuna wengine wako tu normal. Haleluya.
Hata
Una hustle tu.
wale wenye wanaongoza kwa utajiri sio Wakristo.
Bwana.
Ni watu wenye hata waamini kama Mungu ana exist.
Alafu ila sio una hustle tu. Kama Yesu alikufa uwe tajiri, kwa nini hujakuwa tajiri? So pastor akikuhubiria unamwambia pastor, mimi naona kama ingia akilini. Mimi nime struggle sana na maisha, pato na hustle, nimetumia hii maandiko nimenukuu wapi? Mimi naona vitu haviendi. Nikwambia leo utaona, namwambia ni sawa. Acha tuone.
Anakuambia sasa kwa nini mwisho wako ndio Yesu anaingilia sasa. Alafu tena unaendelea.
Na hicho kitu kilitoka wapi by the way? Kile kinasema baada ya kuwa umeumizwa sana alafu Yesu anakuja anaingilia. Hebu nikwambie, Yesu siku zote hajawahi mwacha mwanadamu.
Kabisa.
Hajawahi. Siku zote.
Kuna mtu nimesikia akisema hiyo sasa, hiyo anasema mwisho wa Ama wakati ambapo ilifika mwisho. Tunatumia ile ya Shadrach na Meshach na Abednego katika mwisho wao wa kuangamia ndiye aliingilia kati, ama Danieli. Nasema aliruhusu kabisa waingie kwa mateso ndiye akaingilia.
Huyo Mungu ni mwofyo sana.
Ukisoma hadithi vizuri, Mungu hakuingilia kwa moto.
Beya.
Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na uhakika.
Na tena walikuwa wanawakilisha Mungu, maana si walikuwa na Danieli, na Danieli alikuwa na Danieli nabii, is a prophet, maana amezungumza kwa habari ya hati ya Mungu. So hao walikuwa wanasikiliza Danieli sana, walikuwa karibu na Danieli. So manake kama Danieli alimwamini Mungu, na wao pia walimwamini Mungu. Unaona? So manake hata wakienda motoni tayari walikuwa na nani? Na Mungu. Hebu wacha nikuulize swali. Yaani baba na akili, wacha mtoto wako aingie motoni, alafu achomeke kidogo ndio mtoe. Wakati anachomeka akilia. Wacha mtoto aingie tu yani kwenye shimo ukiona hivi. Alafu wakati ameanguka huko ndani, analia huko ndani, analia akilia, alafu nendo namwambia sasa umelia, umefika mwisho, sasa kuja nikutoe. Ai bwana.
Hata wewe tu ukisikia, hata wewe ukinituma mahali nikuwakilishe, alafu usikie nimeteswa huko, huwezi furahia. Huwezi furahia.
Haya, wewe nataka uende siku moja panda juu ya ghorofa alafu uachilie mtoto wako chini tuone. Hata ujaribu tu. Kwanza ukijaribu tu kidogo nasikia kama mwili wote na matumbo na damu vinatetemeka hivi vinatoroka kwenye mwili. Watu unasikia mtu anasema, wanaambia waamini kwamba ukikosea Mungu atakutupa jehanamu. Nikajikuta mahali na ubiri kwenye ndoto, nikauliza watu, nyinyi mnasema Mungu ukikosea tu kidogo Mungu anakutupa jehanamu. Nikawauliza watu waliokuwa na watoto hapo, nikauliza mna watoto? Ndio. Ni nani hapa mtoto wake akikosea anaweza kumtupa jehanamu? Kikakuwa. So kama wewe huwezi, so Mungu ndiye ataweza. Ndio sababu siku zote tunasemaje? Mungu hayawezi mambo yote. Mambo ambayo Mungu anayaweza ni yaliyo katika uwezo wake. Nje ya uwezo wake hata ufanyeje? Yaani hata ulazimishe vipi? Hawezi. Mungu anaweza ua?
Hapana.
Yaani hata ukamlazimisha, hata ukafanyaje, haiko katika asili yake. Mungu anaweza chukia? Si chuki ni tunda la mwili. Yeye ni nini? Roho. So mwili na roho vitaambatana, vitakuwaje pamoja? So Mungu hawezi, kuna vitu Mungu hawezi. Unaposema waweza, waweza Mwokozi, well and good. Lakini je, unafahamu mambo ambayo Mungu anayaweza?
Mambo hayo yote.
Anayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
Haleluya.
Wanasema hayo yako kwa maandiko, hayo Mungu inasemekana alioa na whatever. Mungu anaweza oa.
Mungu anaweza oa awe na mke.
Akuwe na mke. Yaani mke kama sisi.
Haya, hata wewe Paulo anaposema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, wacha kushuka na maandiko na wewe uanze kusema hata mimi nayaweza mambo yote. Ona Paulo alisema ni mambo gani anayaweza yo? So huyo alikuwa ni nani? Hata waamini ambao Paulo aliwafundisha, hakuna hata mmoja alithubutu kusema hili. Kwa sababu Paulo amewezeshwa. Kama aliwezeshwa kulala njaa, mtu anaweza kutusomea hapo. Hebu nataka kushika, acha tushikane mateka tu kidogo. Ni Wafilipi. Hebu nataka kuona, nataka mjue ni kwa nini Paulo alisema mambo haya. Mtu nani amefika hapo? Wafilipi
4:11. Anasema hivi. Macho nianzie mstari wa 10. Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho
Mmeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi.
Mm. Mm.
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo.
Mhm. Mhm. Hata kuelewa maneno ambayo Paulo anasema sasa. Ehe.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa.
Aha. Ehe.
Katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Mhm. Mhm.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa,
Jameni. Ehe.
kuwa na vingi na kupungukiwa.
Ehe.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Ehe. Huyo alikuwa ni nani?
Paulo.
Wewe unayaweza leo. Wewe unayaweza leo. Wewe unayaweza leo. Kama hujafikia huko wewe, huo mstari haukuhusu kwa sasa. Paulo alikuwa anataka, ukisoma kwenye muktadha kuna mambo Paulo anafundisha waamini. Anataka waamini waone, wajue kitu fulani. Maana wewe ukisema nayaweza mambo yote katika yanitiaye nguvu, alafu inafika siku ya Jumamosi unalala njaa, hukupata chakula. Jumapili unasusia kuja ibada. Shida, hatukuwa na mtaji.
Mtoto hakuwa na taifa.
Mtoto hakuwa na taifa, nywele sijashukwa, kiatu bwana rangi ilikuwa imekosekana,
Sikuwa na sadaka.
sadaka iko. So kuna vitu ambavyo kama hujafikia pale, we tulianga kwanza, endelea tu na kujifunza. Maana by the way, kuna watu wengi wanaacha kanisa kwa sababu kanisa lenye anashiriki amekaa muda mrefu hajapata kazi, anapitia maisha ya kung'ang'ana. So anahama hilo kanisa, anaamua kukaa kwa nyumba na kuanza kutafuta kazi kwa mawazo yake, anatafuta yani vile atakavyo survive kwa vyovyote vile. Sasa akifanikiwa atasema sunaona hata wakati atajifariji. By the way, wakati nilitoka kanisani nilifanikiwa, maisha yamekuwa mazuri, kumbe nilikuwa nimekaa tu kanisani hata sifanikiwi nini na nini na nini na nini.
Sema alikuwa amefungwa.
So kuna watu ambao maisha akiwaendea mrama kanisa huwezi muona tena. Anakaa nje ya kanisa kabisa. Paulo anasema hata yeye anajua kufanikiwa, anajua kukosa, anajua kulala nje, anajua kushiba. Maanake anasema ni katika Bwana amtiaye nani? Amtiaye nguvu. So Paulo anasema, unaona, niwe niko nacho nitahubiri Injili, niwe sina nitaendelea kuhubiri.
Ndio.
Hakuna wakati mtaona nimepunguka kwa habari za Mungu kwa sababu ya haya maisha ya kawaida. Mungu ameniwezesha, Mungu amenitia nguvu. Maanake niwe niko nacho nahubiri, niwe sina sikui baridi, ni moto wa pale pale juu. Haleluya. Yaani kicha kuhubiri, nililala njaa Jumamosi jioni, lakini nimepangiwa kuhubiri na kubali. Unajua kuna watu wengine wakilala njaa alafu mwambie kesho atahubiri Sunday, hatahubiri. Atatumia excuses zozote zile, kwa sababu mambo hayakwenda vizuri. Lakini Paulo anasema anatangaza injili mpaka, yani hebu ona Paulo huenda amelala siku ngapi? 3 njaa. Lakini jamaa anatangaza injili, anahubiri kwa fujo. Mpaka unasema huyu jamaa bwana anakaa kama ana fedha huyu, ana hela huyu mfukoni huyu. Kwa sababu kumbe ana kitu. Akikwambia historia yake mama, oh my God. Mimi nakumbuka nikiwa Kangemi, wakati wetu wa Kangemi. Kuna wakati tulikuwa tuna struggle na maisha by the way. So mimi wakati wote ningepangiwa nihubiri, sikuwahi kataa. So naenda na ubiri moto kweli by the way, wakati ule kwa ufahamu wakati ule. Lakini nitatoka kanisani twende tukunywe na familia yangu strong tea. Na tunasonga mbele. Na hakuna siku nilisusia nikipangiwa nihubiri kwa sababu sisi tuna struggle maishani na hatusaidiwi ama nini. No, no, no. Hiyo hatukuwa na hilo fikra. Nilikuwa natandika injili. By the way, nilikosa kazi karibu mwaka na kitu. Lakini hakuna mtu kanisani. Pastor ndiye alikuwa amejua, na kulikuwa na pastor mwingine anaitwa Pastor Steve ambaye alikuwa close kwangu, alikuwa anajua. Lakini watu wengi kwenye kanisa hawakuwahi jua. Sina kazi. Ona mwaka na. Lakini injili na ubiri bwana.
Mimi nilikuwa hata siku hizi nikijaribu kuimba praise hata naona bana ingi, yani nilikuwa narukanga bana. Bana nyambo mnaruka kiungwana ungwana bana. Si kama wewe ulikuwa muuliza Pastor Mbibe yule. Nilikuwa naruka juu. Kakoti ndio ulikuwa unaona toka nafanya hivi tu. Ilikuwa inapepeanga tu juu hivi. Nikiingia hapo ya naruki. Nilikuwa narukisha watu mpaka jasho linawatokanga hivi. Kweli vitu vinachenga, mama vindu vichenga, vindu vichenjanga. Hey, tumeona mambo by the way. So maandiko na tafsiri, usikimbilie tu kuangalia kusoma maandiko na unasema. Jiulize, kuwa na maswali. Tulisema unapokuja kanisani unakuwa na kalamu na kitabu, alafu unakuwa na nini? Na akili. Kiacha akili, maana kuna vitu vinahitaji akili ya kawaida tu, akili tu ya kawaida. Na pia tulisema pia Biblia, wakati mwingine unaweza soma tu Biblia si kwa ajili ya kutafuta ufunuo ndani. Unaweza ukaisoma tu kama historia, pole pole tu kwa wakati wako. Unaisoma tu hiyo historia. So wakati ambapo unasikia kuna somo andiko fulani mahali, tayari umeshawahi lisoma mahali, sasa unapewa ufafanuzi wa hilo. Haleluya. Acha kung'ang'ana. Kama unaangalia vitu vioni humo, wewe soma tu pole pole kwa raha zako. Alafu wakati unafika mbele ya mwalimu, na pia wakati unasoma Biblia kuwa na kitabu na kalamu, kwa ukiandika maswali hapo, unaandika hii sielewi, unaandika chini, hii sielewi, andika chini. Alafu kuja tujadiliane pamoja. Haleluya, utasaidika sana. Amesemaje? Tumesemaje? Tumesema kwamba ukisoma kwenye muktadha wa kitabu hicho hicho unaona Paulo anaelezea kile Yesu alifanya. Yaani ukisoma kwenye muktadha, maana anasema Yesu alifanyika maskini kwa ili sisi tufanye nini? Alisemaje jamani? Alisema maana nimejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri.